Ni Wabantu TV na tupo hapa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba, lakini katika pitapita zetu kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamehudhuria katika ibada hii, na ninaye hapa si mwingine, huyu ni DJ Talent Survivor aka DJ Tass, ni mmoja katika ma DJ makubwa sana hapa nchini Tanzania. Atatufahamisha kuhusiana na vipi alijuana na Ruge. Mambo vipi Tass?
Bana bab kubwa, mambo vipi?
Safi sana, pole bwana.
Nashukuru sana.
Maana ni mmoja ambaye watu ambao wamefanya mziki wa Tanzania kwenda mbele zaidi. Unaweza kumzungumzia kwa namna gani Ruge Mutahaba?
Ruge cha kwanza tamzungumzia kwa jina lake pana kubwa mno Afrika Mashariki. Namzungumzia kwa watu wanavyomzungumza. Namzungumzia kama mtu nilishawahi kukutana naye ana kwa ana tukajadili jambo. So kila mtu anamzungumzia kwa jinsi anavyojua. Mwingine anamzungumzia alivyompa maisha, mwingine anamzungumzia kwa maelekezo, mwingine anamzungumzia kwa vitu vingine. Lakini Ruge nikimzungumzia kama Ruge, Ruge ilikuwa ni key ya fundisho kwa mtu. Ukitaka kufanya jambo unamfikiria Ruge. Unamfikiria Ruge kwa sababu au unahitaji mawazo yake. Mwingine unaweza je, nikihitaji mawazo yake hatataka chochote hapa. Anaweza akakupa neno moja tu. Fanya hivi. Ukafanya. Mimi nishawahi kukutana naye nikamfuata ofisini. Akajadiliana na mimi, kuna kitu nilikuwa najaribu kuuliza. Akaniambia unafanya vizuri, ila fanya hivi utakuwa Tass vizuri, yani DJ Tass yule mwenyewe. Ikawa ni siri yangu, sikuweza kumwambia mtu, leo ndio nazungumza hapa.
Naam, kwa upande wako, kwa mara ya kwanza ulipopata taarifa kwamba Ruge Mutahaba amefariki dunia, ulipokeaje taarifa hii?
Ni kwa mshtuko kwanza, ikawa siamini. Unajua ukipewa taarifa siku hizi unajua kuna simu. Unasema hapana. Unajaribu kutaka kumtafuta mtu ambaye anamjua zaidi, ambaye yuko naye karibu au kikazi. Kama apokei, unaona yani pakawa bize. Unaangalia mitandao ya kijamii, unasikiliza, unaangalia radio zimesemaje au TV, ili usije ukaropoka ukawa wa kwanza kuharibu. Unaweza ukajikuta unaharibu kwamba fulani amefariki, wewe ndio unakuwa wa kwanza, kumbe umeharibu hadi afu kesho ukajikuta huko katika unaingia matatani. So inabidi ujilinde kwanza, na hasa katika upande wetu hapa lazima ujichunge kuharibu. Ukiona mtu fulani kafanya, so Mheshimiwa Rais alitweet, ndio tukasema hapa ndio tukapata uhakika kwamba kweli amefariki. Tukaanza kuingiza kwenye magrupu amefariki, amefariki. Akaacha mizizi mikubwa. Watu wengi wamejifunza kupitia kwake. So watu watapitia huko huko. Hata mimi kuna ma DJ ambao nimewafundisha. Sio kwamba mimi nikiondoka kazi ya DJ imekufa. Ila ninakuwa nimeacha mizizi. Ila ningekuwa sijaacha mizizi, hiyo kazi ingepotea. Kwa sababu baadhi ya kazi ambazo kuna watu ambao kuwaonyesha watu wao, kazi hizo kweli zinapotea. Ila lazima uonyeshe. So kaacha mizizi kila kona. Sio hadi sehemu ya kituo chake cha ofisi cha kazi. Kaacha mizizi hadi sehemu nyingine ambao watu wanakuwa kama role model wake. Akimwangalia anasema huyu lazima nifanye hivi. Kila mtu anataka ampite, lakini akimpiti yeye anafanya zaidi. So mnajikuta kazi inachangamka hii industry. So wale alioacha itachangamka zaidi kutaka kupitia yeye wafanye zaidi. Unaona, ili kumwenzi zaidi. Inaweza kaa isiwe neno kumwenzi, lakini wakawa wanatamka neno bana, tufanye kazi isionekane tumeharibu baada ya fulani kuondoka. Tuonekane tumezidi kukaa pale pale au tupande zaidi, kwa sababu mizizi aliyoiacha.
Naam, asante sana. Hii inamaanisha nini kwamba katika kumwaga leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasili hapa na uongozi mzima, waziri mkuu na baadhi ya waziri wengine walikuwepo. Kwa upande wako imekufundisha nini hasa kuhusiana na kifo cha Ruge?
Imenifundisha kutenda mema zaidi, kutoa elimu kubwa, kushirikiana na serikali, wananchi, toa baadhi ya somo wajifunze kupitia wewe, kila mtu akikuzungumza. So inahamasika kiserikali ili kuweza kuja kukuaga. Ndio maana kila mtu anasema msiba mkubwa. Ni kweli msiba mkubwa, hadi rais amekuja, rais mstaafu amekuja, waziri mkuu amekuja, vyombo vya habari vingi vimeungana kuweza kurusha msiba, viko live. Hata we pia hapo umekuja na vyombo vingine vimekuja. So ni msiba mkubwa, ni kutenda mema tu, ndio fundisho tu, ili baadaye ili na wewe uje ufanyie kitu kama hiki na watu waje kama walivyokuja kwenye msiba wa Ruge.
Naam, nikukumbushe tu kwamba unaweza kuyaona mahojiano haya kupitia moja kwa moja katika website yetu ya www.wabantuonline.co.tz, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Wabantu Online, na bila kusahau katika YouTube channel yetu ya Wabantu TV. Nipo hapa na Mtaalam sana huyu DJ Tass. DJ Tass, katika mazungumzo yako kuna vitu ambavyo nimeviona ni vizuri zaidi. Hivi kuna umuhimu wa kuendeleza ugomvi hata mtu atakapokuwa amefariki?
Au hapana? Utakuwa ni mtu tofauti sana ukitaka kuendeleza ugomvi mtu akiwa amefariki. Sasa unapigana nani? Unapigana na udongo, sababu anaenda kwenye udongo. Sasa sidhani kama unaweza ukaendeleza ugomvi na mtu amefariki. Kwanza haiji kwanza upati hata max. Unajua sasa hata kwenye ulingo mkiwa mnapigana zile ngumi bondia zile, akishaanguka chini uruhusi kuna nini? Cha kwanza ukiona amezimia kwa sababu ya kupata konde lile, we mwenyewe unaingia imani, urudii, sababu yule ni binadamu, ameisha flat pale.
Sawa, ushauri wako ni nini sasa kwa watu ambao wenye tabia kama hizo?
Ushauri wangu mimi wamrejee Mungu, kwa sababu haya yote ni Mungu. Wakae na watu wenye maono makubwa, wawalishe madini kichwani, wawe binadamu tu wa kawaida.
Asante sana, pamoja sana.
Nashukuru sana.